God indwells the temple.
Mungu anakaa ndani ya hekalu.
We are the temple of the Holy Spirit.
Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And you ask yourself, how is the temple now?
Na unajiuliza mwenyewe, nakuwaje hekalu sasa?
If you examine and evaluate the temple, the body of Christ today,
Kama ukichunguza na kutathmini hekalu ambalo ni mwili wa Kristo leo,
are we going up or we are downhill?
je, tunaenda juu au tunashuka chini ya mlima?
Are we actually a kind of religion slowly but surely moving towards a religious status quo?
Je, ni ile dini ambayo inaenda taratibu lakini kwa uhakika kwenda katika hatua ya juu ya kidini,
Or we are moving as the living body of Jesus Christ?
au tunatembea kama mwili unaoishi wa Yesu Kristo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Someone said the church is both an organization, but it's also an organism.
Mtu mmoja akasema kwamba kanisa ni kiumbe hai lakini pia ni taasisi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is an organism because it must be alive.
Ni kiumbe kwa sababu kinatakiwa kuwa kizima.
Amen.
Amen.
But the question is, what is happening? Is the church alive or dead?
Lakini swali ni kwamba kinatokea kitu gani? Kanisa liko hai au limekufa?
Is there life in the church?
Je, kuna uzima ndani ya kanisa?
Can you be consulted as a church?
Je, unaweza ukafahamika kama kanisa?
Can the government come to the church and say, please, what can we do?
Serikali inaweza ikaja kwa kanisa na kusema jamani, tufanye nini?
Or every pastor or bishop wants to go and ask Mama Samia, what can we do, Mama?
Au kila mchungaji au askofu anataka kwenda kwa Mama Samia na kumwambia mama, tufanye nini sasa?
And you know many men of God in Uganda, not here, they want to go to State House.
Na unajua watumishi wengi wa Mungu sio hapa kule Uganda wanataka waende Ikulu.
I want to announce to you as men of God, it is the State House to come to the men of God.
Nataka kuwatangazia kama watu wa Mungu, Ikulu inatakiwa ije kwa watu wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because you are the one carrying the answer.
Kwa sababu ninyi mnabeba majibu.
You are the elders who stand in the gate
Ninyi wazee mnaosimama katika malango
to give direction to the king.
kuweza kutoa mwelekeo kwa mfalme.
It is not the elders to go to the king for counsel.
Sio wazee wa kwenda kwa mfalme kwa ajili ya kupata maongozi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the question is, is the church viable?
Swali ni kwamba je, kanisa linategemewa?
Is the temple alive or dead?
Ile hekalu ni hai au limekufa?
We are going to discuss this morning
Tunakwenda kujadiliana asubuhi hii
the condition of the church.
hali ya kanisa,
And we shall discuss this morning how to revive God's glory in the church.
na tutajadiliana asubuhi hii namna gani ya kuamsha utukufu wa Mungu ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many want to see the glory of God?
Wangapi wanataka kuona utukufu wa Mungu?
When the glory of God comes in the house, you cannot remain the same.
Utukufu wa Mungu unapokuja ndani ya nyumba, hauwezi ukabaki vile vile.
You cannot be an ordinary pastor.
Huwezi ukawa mtu wa kawaida.
You cannot be an ordinary bishop.
Huwezi ukawa askofu wa kawaida.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Somebody said the glory of God.
Mtu mmoja aseme utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
For us to understand this, you need first and foremost
Ili sisi tuweze kuelewa hili, unahitaji cha kwanza na kilicho muhimu zaidi, unatakiwa kujua wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
get to know you are the temple of the Holy Spirit. Amen.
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 So, for us to understand this,
Ili kuweza kuelewa hilo sisi,
the way we can restore the glory of God,
namna ambayo tunaweza tukarejesha utukufu wa Mungu,
we need to know how the glory of God has departed from the temple.
Tunahitaji kujua kama namna gani utukufu wa Mungu umeondoka katika hekalu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Open your Bible, and we are going to read something from the family of one pastor,
Fungua Biblia yako na tunakwenda kusoma kitu katika familia ya mchungaji mmoja,
a man of God, a bishop of his day,
mtu wa Mungu, askofu ambaye alikuwa katika siku zake, ambaye alikuwa na nguvu sana, ambaye aliweza kutabiri,
so powerful, could prophesy, could speak things and things happen.
ambaye aliweza kusema vitu na vikatokea.
Amen.
Amen.
Somebody say Bishop Eli.
Mtu mmoja aseme Askofu Eli. Askofu Eli.
Sema Askofu Eli.
Askofu Eli.
Wacha tupite via Askofu Eli's home
Kwa hiyo tupitie katika nyumba ya Askofu Eli
and see how he managed his church.
na kuona namna gani alisimamia kanisa lake
And want to see what killed the glory in his church.
na kuona na kitu gani kiliua utukufu wa Mungu ndani ya kanisa lake.
And after knowing what killed the glory,
Baada ya kujua kitu gani kiliua utukufu,
we shall now cultivate the glory of God via New Testament.
Sasa tutaanza kuangalia utukufu wa Mungu kwenda katika Agano Jipya.
Wacha tuanze kwa
Askofu Eli
Askofu Eli, Old Testament,
katika Agano la Kale.
Agano ya Kale.
Amen, amen.
Bwana sifiwe tafadhali.
Amen. Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kama unapita nyumbani ya Askofu Eli, utaona namna glory amekufa.
Utukufu wa Mungu umeondoka.
Wale utukufu.
Yes, yes.
Bwana sifiwe.
Amen, amen.
Now, 1 Samuel chapter number 2,
Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili
verse 12.
mstari wa 12.
The Bible says, now this, or someone will read in Swahili. That would be more clear, so that I just explain from verse 12.
Samueli wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 18, neno la Mungu linasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo uja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu umo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, uja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoe kadiri ya roho yako itakavyopenda. Ndivyo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana.
Hapo tu.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
This is a man of God like us,
Huyu ni mtu wa Mungu kama sisi,
serving God in his time.
anamtumikia Mungu katika wakati wake,
Very known in that place called Shiloh.
akijulikana sana katika mahali palipoitwa Shilo.
And the pastor or the Bishop Eli,
Na huyu mchungaji wa Askofu Eli katika wakati wake,
during his time, few issues killed what we call the glory of God.
vitu vichache viliharibu utukufu wa Mungu, viliua utukufu wa Mungu.
One of them, the Bible says people did not know God.
Kimojawapo, Biblia inasema watu hawakumjua Mungu.
And I'm asking myself, if people didn't know God, why were they greedy for the sacrifice?
Na ninajiuliza mimi mwenyewe, kama watu hawakumjua Mungu, kwa nini walikuwa waloo juu ya dhabihu?
Why were they so much greedy for the things of God?
Kwa nini walikuwa warafi sana kwa habari ya mambo ya Mungu?
Yet they didn't know God.
Na hapa hawakumjua Mungu.
As we pass by this church,
Na unapopitia katika hili kanisa,
we want to see what happened in that church.
tunataka kuona kitu gani kilitokea katika hilo kanisa.
This man was a priest
Huyu mtu alikuwa ni kuhani ambaye ana nguvu nyingi.
full of power. He judged Israel for 40 years.
Alihukumu Israeli kwa miaka 40.
He ministered as a priest.
Alitumika kama kuhani.
He spoke prophetically to Anna.
Alizungumza kinabii kwa Hana.
Hannah came to worship God
Hana alikuja kumwabudu Mungu
because she had her heart desires.
kwa sababu alikuwa na shauku ya moyo wake.
The man of God said, may God grant your heart desire.
Mtu wa Mungu akasema, Mungu akupatie sawasawa na haja ya moyo wako.
And indeed, Hannah got a baby.
Na ni kweli Hana alipata mtoto.
The man of God is doing well.
Mtu wa Mungu anafanya vizuri,
He affirmed and assured Hannah for God's blessing.
na alikuwa amethibitisha baraka ya Mungu juu ya Hana.
He pastored Samuel.
Akawa amemchunga Samueli.
He taught Samuel how to hear from God.
Alimfundisha Samueli namna gani anaweza akamsikia Mungu.
I want you to see the man of God.
Nataka umuone mtu wa Mungu anamtumikia Mungu,
He's serving God. Samuel under his leadership.
na Samueli yuko chini ya uongozi wake,
He doesn't know how to hear God.
ajui namna gani ya kumsikia Mungu.
When the Lord called Samuel,
Bwana anapomuita Samueli,
hey, he comes to his pastor.
anakuja kwa mchungaji wake, unaniita?
Are you calling me? Pastor said, no.
Mchungaji anasema hapana, nenda ukalale tena.
Go and sleep. First time, second time, third time.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
He told him, now I know this young man is being called by God.
Anaambia sasa ninajua huyu kijana anaitwa na Mungu.
And he discipled him, said, when you hear any voice,
Na kama amemfundisha, ukisikia sauti yoyote sema ndiyo Bwana, sema nami, mtumishi wako anasikiliza.
say, yes, Lord, speak. Your servant is listening. Amen.
Amen.
And so the young man listened to God.
Hivyo ndivyo kijana huyu akamsikiliza Mungu.
Isn't Pastor Samuel doing a great job?
Je, Pastor Samuel,
Is he not doing a great job here?
je, afanyi kazi kubwa hapa huyu mchungaji?
Are you seeing him doing a good job?
Je, unamwona anafanya kazi njema?
Can we clap for Pastor Eli?
Tunaweza tukampigia makofi mchungaji Heri katika Biblia hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's doing so well.
Anafanya vizuri sana.
And so as time went on,
Na muda unapozidi kuendelea,
somehow he failed on certain areas.
katika maeneo fulani anaanza kushindwa kama mtu wa Mungu.
As a man of God, a lot of things started happening.
Vitu vingi vinaanza kutokea.
Information reached him.
Taarifa zikamfikia.
Askofu, this is what is happening in the church.
Askofu, hichi ndicho kinachotokea ndani ya kanisa.
He just, okay.
Sema, ah, sawa.
So is that what is happening?
Ah, kumbe hicho ndio kinachotokea.
Askofu, your sons are immoral.
Askofu, watoto wako hawana maadili mema.
Okay, is that what is going on?
Ah, kumbe ndio kinachoendelea. Sawa.
Askofu, these young people are playing around with sacrifice, with contempt.
Askofu, hawa vijana wanachezea dhabihu ya Mungu kwa kuidharau.
Oh, is this what is happening?
Ah, kumbe ndio kinachotokea.
Bishop Eli.
Askofu Heli.
Not this Eli.
Sio mimi Heli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
He started compromising.
Alianza kuleta mkanganyiko.
Where did he begin his failure?
Alianza wapi kushindwa?
Right at home.
Alianza kushindwa nyumbani.
Family management became a problem.
Kusimamia familia kukawa tatizo.
The two boys were his own sons.
Vijana wawili walikuwa ni watoto wake wa kiume.
He failed to discipline them.
Alishindwa kuwaadabisha.
He failed to manage his home.
Alishindwa kusimamia nyumba yake.
He reacted to situations, not taking action.
Mwitikio wake au ulikuwa kinyume na hizo hali kwa kutokuchukua hatua.
As a leader, you can progress so well.
Kama kiongozi unaweza ukaendelea vizuri sana.
You can do God's work very well.
Unaweza ukafanya kazi ya Mungu vizuri sana.
But the question is, how is your family?
Lakini swali ni kwamba familia yako ipoje?
How are you handling your children?
Namna gani unawasimamia watoto wako?
How are you managing inside there?
Namna gani unasimamia pale ndani?
Can we identify what are the major killers of God's glory in the church even today?
Je, tunaweza kuvitaja hata leo vitu ambavyo vinaua utukufu wa Mungu ndani ya kanisa?
The man of God
Mtu wa Mungu
failed to focus on God's glory
alishindwa kulenga utukufu wa Mungu,
and he turned his focus on the covenant box.
na mwisho wa siku mtazamo wake ukawa juu ya sanduku la agano.
I want you to liken that to a big church.
Nataka mfananishe na kanisa kubwa.
You begin seeing the big population you have.
Unaanza kuona watu wengi ambao unao ndani ya kanisa.
You begin seeing the big car you have.
Unaanza kuona gari kubwa ambalo unalo.
You begin to see all that God has given you.
Unaanza kuona vitu ambavyo vyote Mungu amekupatia.
And you forget the glory of God that brings what you have.
Na unasahau utukufu wa Mungu ambao umeleta vitu ulivyo navyo.
Hello.
Hello.
He was focused on the box, covenant box.
Mtazamo wake ulikuwa juu ya sanduku la agano.
That's where Mzee Eli's focus was.
Huko ndiko mtazamo wa Heli ulikuwa juu yake.
And so he deviated from God's glory to the covenant box.
Kwa hiyo akawa ameondoka kwenye utukufu wa Mungu na kuelekea mtazamo wake katika sanduku la agano.
Ministry should not make us neglect our families and our children.
Huduma isitufanye sisi kusahau familia zetu na watoto wetu.
You move from one place to another in the name of ministry.
Unatoka katika mahali pamoja kwenda mahali pengine kwa jina la huduma.
I am busy in ministry.
Niko bize katika huduma,
But you have left mama crying at home.
Lakini umemwacha mama analia nyumbani.
When I left